Nitakuhurumia hata kama kesho hutafika, lakini wewe kidali po kalale nacho tayari. Tunazungumza vitu vinavyoondoa nini? Amani, vinavyoondoa utulivu wa moyo. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa ni majaribu. Kwa hiyo kuna vitu unafikiri nikifanya hiki kinatuongezea amani, unakuta matokeo yamekuja tofauti. Unasema nikianza biashara ya kukopesha vitenge itanitoa, lakini angalia na watu wa kuwakopesha. Amen. Usikubali kila mtu, waangalie. Amen. Ndio, saa nyingine uwe wakili wa mali zako mwenyewe. Mwangalie mtu umemkopesha leo kakuangusha, anakuja kesho tena. Sasa nikimnyima itakuwa dhambi. Ukimpa ndio dhambi, kwa sababu utanungunika. Saa nyingine uwe mkweli, sikupi kwa sababu hulipi. Aondoka amekwazika, lakini na ukweli wake. Tatizo wana wa Mungu, saa nyingine hamtaki kusema ukweli. Jana nimewaambia hapa, mtu akikuuzi sema ukweli kwamba Bwana umeniuzi, nichukie. Yaani hapa nilipo hasira zinawaka moto. Umeniuzi kabisa. Mwambie nimechukia. Usifikiri kusema nimechukia utaonekana udhaifu. No, au utaonekana sio mtakatifu. No. Kwa sababu pia kuchukia ni utakatifu pia. Kwa sababu unachukia uovu. Mtu alichokufanyia hakiko sawa. Kwa hiyo kule ndani lazima vurugu zitatokea kwamba no, hiki hakiko sawa. Mwambie nimechukia. Kama ni mke wako, mwambie mke wangu umeniuzi. Nilipokuwa nakuja nilitegemea chakula nitakikuta kwenye hotpot. Sasa nimekuta njaa. Yaani hapa nilipo nimekuchukia wewe kabisa. Alafu baadaye ndo nasema wewe jamani nisamehe. Kwa kweli wangu nisamehe, mwambie haya yameisha mke wangu, yameisha. Nimekusamehe. Mkumbatie, mwanze kushughulika kupika. Yameisha. Lakini amejua kwamba sipokikuta chakula unafanya nini? Sasa wewe unakausha. Za leo zimefanyaje? Unaingia uongei, umenuna, husemi. Anajiuliza kuna shida gani? Mpaka naye anakuuliza kuna shida gani? Unaumwa? Na ningekuwa naumwa. Sasa sema. Wewe kusema ni dawa. Amen. Kuliko kukausha. Mwambie tu kabisa, mume wangu umerudi muda huu, sijapenda. Umetoka wapi saa 6 hii? Oh, tulikuwa na kikao, sisi kameenda kamerudi, kakakana kana. Lakini ujue nyinyi ni waume za watu. Fungeni vikao kwa wakati mzuri, vinginevyo mtupe taarifa. Mimi sina mume mwingine. Ndoa haina spare time. Wewe ndio peke yako ndiye ambaye nakutegemea. Kwa hiyo kama kuna mahali utachelewa, nipe taarifa. Alafu sisi Mungu ametujalia tuna simu smartphone. Piga na picha kwenye kikao nirushie, moyo wangu utulie. Mimi sina mume mwingine, ni wewe. Unaendeleaje na kikao bila taarifa kamili? Umeniuzi. Hey, kabisa wangu umeniuzi. Saa nyingine nenda na mwilini, umeniuzi. Anasema oh, basi samahani mke wangu. Haya yameisha, siku nyingine ukumbuke. Haya, nikupeleke maji ya moto bafuni, yameisha. Lakini amejua akichelewa bila taarifa unafanyaje? Unachukia. Sasa wewe unakausha kana kwamba huchukii wakati unaumia. Ndio mwanzo wa kutengeneza vidonda vya tumbo. Amen. Ndio mwanzo wa kutafuta pressure ambazo hazina sababu. Sema ukweli. Haleluya. Si unataka kutunza utulivu wa moyo? Ndio. Huwezi kutunza utulivu wa moyo ukakaa pamoja na hasira. Haviwezi kukaa pamoja. Lazima kimoja kitoke, kingine kibadilike. Sasa unakausha, unasema nalinda utulivu wa moyo. Huku umechukia, umepaniki, hujapenda. Amen. Kwa hiyo sababu moja inayosababisha utulivu wa moyo uondoke ni vile vitu ambavyo hatukuvitarajia. Yaani ulikuwa na ndoto za vitu fulani, alafu vikaja tofauti na nini? Na vile ambavyo, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Ndio maana Masomo haya mbele ya safari huko utakuja kunielewa. Inawezekana sisi bado hujanipata. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Na ndio maana unajua kila mwanadamu unayemuona anatamani moja, akubalike na watu wote. Mbili, apendwe na watu wote. Tatu, kila mmoja amjali yeye. Yaani hata kama yeye hawapendi wote, hawajali wote, si nini wote, ila nyie wote yeye mumjali, yeye mumpende wote. Na ndio maana angalia, unakuja kushangaa mtu kwenye ukoo, labda tuchukulie mfano kwenye ukoo, anapendwa na watu wengi, ni shemeji wawili tu hawamtaki, hana amani. Mpaka anamwambia mume wake, mimi sijui niondoke, kwani yani shemeji na nini na nani hawanitaki kabisa. Unamuuliza, mbona wote kwenye ukoo wanakupenda kasoro hao wawili? Ndio hao hao, analala macho, hana habari na mamia wanaompenda, anashughulika na hao wawili. Ndio shida ya kiumbe anaitwa binadamu. Kuna mtu yaani, kwa mfano sisi wahubiri, unahubiri, unaweka mahubiri kwenye mitandao, unaweza ukapata komenti 2000 zinakusupport. Unakuta komenti mbili tu zilizokupinga, umefuta zote 2000. Unalala macho na hizi mbili za wale waliosema mhubiri gani huyo, feki kabisa, anaongea porojo. Hao wawili tu. Wale wengine wanaosema mtumishi umenisaidia sana, yaani hilo neno limeniponya, mtumishi hilo neno utafikiri nilikuwa na kinabii kwa ajili ya familia yangu, mtumishi haya mambo mengine nimekutana nayo jana tu, mtumishi huhangaiki na hao wawili wale waliosema hofu. Sasa wewe, ili wewe unafikiri dunia hii viumbe hao wenye miguu miwili lakini hawaanguki, unategemea wote wakukubali wote? Mungu mwenyewe nilisema jana, aliyewaumba na yeye hawamkubali, wanamkosoa kila kunapokucha. Niliwaambia hapa juu ya yule jamaa alienda kumshtaki Mungu mahakamani.